Hebu ninawishe. Mambo si ndio haya sasa. Haya, wekeni mboga sasa, wekeni mboga.
Tunaweka.
Si wengine tumepigika huko.
Pigika mwanaume lazima upigike. Ah, na mwanangu tu.
Nani kapika chakula? Zabibu au wewe?
Nimepika mimi. Wewe unajua mapishi yangu.
Yaani chakula inakuwa tamu. Mbona unamwaga mwaga wewe? Kula vizuri wewe, yaani unakula kiume.
Baba tunakula.
Wewe babako tunamjua kwa kuongea.
Chakula kitamu.
Sasa ataongea mpaka chakula kimpalie.
Mngetengeneza na nyama kidogo, mngekamata kuku.
Sasa nyama bajeti yenyewe ile ile. Ha?
Nashindwa kujiongeza. Nashindwa kujiongeza. Hapa tungekula na nyama. Wewe unafikiri ubwabwa bwabwa.
Nyama bei ghali. Kilo shilingi 15,000.
Wanataka wajenge. Yaani kilikuwa kinafaa kwa nyama.
Bajeti yenyewe ile. Ah, mwanangu, bora umerudi. Karibu tu. Njoo ule. Afadhali umerudi.
Chakula chenyewe si nilishamaliza.
Njoo huku mwanangu ucheze. Kaa hapo.
Kwa mama hajamwekea?
Nimewekea chakula chenyewe nusu. Mchele wenyewe nusu kilo. Nitamwekea nusu.
Mwanangu nao ule.
Sama nakula nini? Chakula chake kimeisha.
Na wewe tena Chalombaya, hebu mwache kakako ale. Chalombaya.
Ah, atakula nini sasa?
Mwache ale jamani. Kula we msomi wangu. Waziri mkuu wa baadaye huyo.
Waziri mkuu.
Sasa we baada umtie moyo mtoto unaanza kuguna, unaguna nini sasa?
Sasa hapa ametoka kule, amekuja kukaa tu hapa bila hata kutusalimia.
Jamani, si anakula kwanza.
Kitu gani?
Mwache ale kwanza, afu ndo mtakaa mtasalimiana. Wewe mwanangu.
Ni mtaa wa Kizaizai, kila mmoja analalama kisa mtaa wa Kizaizai. Kila
Zaka. Zaka.
No.
Sogea hapa.
Yaani wewe unapita tu hapa bila hata kunisalimia. Akili gani?
Salamu ndo nini faza?
Eh? Salamu ndio nini?
Ile una akili sawa sawa?
Nazo.
Kama una akili kweli utapita hapa bila kunisalimia mimi? Yaani wewe uheshimu wakubwa? Pumbavu kabisa. Sasa nakuuliza kitu kimoja. Sasa wewe shule ndio basi tena?
Eh.
Ya?
Nimeshamaliza.
Umeshamaliza?
Eh.
Kwa akili yako umeshamaliza?
Ndio. Kusoma kwanza Bongo kwanza. Watu wanasoma mbele huko. Oysterbay, South Africa huko. Kusoma Bongo.
Yaani wanasoma Oysterbay, South Africa ndio kule wanakosoma.
Eh.
Yaani hapa hapa hamsomi.
Eh. Wanasoma nini?
Hivyo anakuharibu sana. Yaani wewe anakuharibu sana.
Anaharibu nini?
Wewe ujioni?
Kaniharibu wapi?
Wewe uone.
Acha mambo yako bwana.
Yaani mimi unaniacha unaniambia acha mambo yako. Wewe mpumbavu nini? Kenge kabisa, paka mweusi wewe, kunguru. Yaani nyie vijana wa 2000 nyie serikali tu inawafanya kwamba nyie tuwalelee. Pumbavu wewe. Yaani wewe. Hey.
Ni mtaa wa Kizaizai, kila mmoja analalama kisa mtaa wa Kizaizai, kila mmoja ananung'unika kisa mtaa wa Kizaizai, mtaa wa Kizaizai.
Oh, vipi kuna mtu ana kiberiti hapa? Oh, na kiberiti dogo gani?
Sina kibiriti baba.
Ah, sasa nyinyi mnakuwaje mnakosa kiberiti bwana?
Haya ndio. Ah, ni mkenge tu, sina njiti mwanangu.
Sasa utembea na kashatupa ufikirie mnakuwaje sanduka wewe? Mbona unafeli mazingira mzee vipi?
Kuna njiti hapa.
Hapo fresh. Namba kidogo.
Kama bahati tu imetokea.
Namba kidogo. Namba. Bwana, Allah. Oh, nani sasa Zanka?
Oh.
Nasema ile zako ile zaga uliyokuwa umeleta jana ile fresh sana. Yaani toka nimeanza kuwa na wewe yani jana ndio nilikufurahia.
Eh. Eh.
Eh. Ah, niko na sanduku mwanangu hapa. Afu jana ulichelewa kinoma na
Hamna bana. Wewe si ndio ulizingua babu?
zingua kitu gani? Mm. Hiyo watoto tatizo yenu mieyusho sana yani mnaregeza sana yani hamtakiwi mregeze sasa kihivyo yani.
Tatizo unatuonea bwana.
Unaelewa? Mm. Sasa mimi naonea nini? Mimi nawapelekeni ile mimi wewe nilivyoelewa nini na kina kuwasakala huko nini ilikuwa sio poa.
Ah, sio vizuri.
Sio kama hivyo sasa.
Sio kama hiyo nini?
Ah, yameisha babu, yameisha.
Au sio? Oh, kwa hiyo tunakiwasha nini fresh. Au sio? Alafu naifanya kama jinsi nilivyokuwa nimekwambia wewe. Sio kila mara mpaka niwe ile na kubembeleza kama vile na kulazimisha nini yani mpaka nikufuate nini manisi pale inakuwaje sasa?
Baridi.
Ya kwa sio poa sana.
Baridi.
Mm. Mm. Oh, unakuwa ile nikupe kitu.
Yaani tayari.
Mnyonge sana. Alafu enda.
Hamna, tayari nimeshatembea.
Mm. Hao watoto wadogo sasa tunaambia.
Sio unazungumzia jua.
Ah, jua linawaka.
Nawaka wapi wewe? Mimi nilifikiri ungezungumzia leo leo nyama. Unazungumzia jua? Yaani ungezungumzia leo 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 nyama leo tutakula nyingi leo. Ningefurahi kweli.
Sasa nyama wewe mwenyewe ndio umefeli, nyama inajileta yenyewe.
Nimefeli nini?
Ungekuwa umekwenda vizuri leo hapa tungekula nyama, lakini wewe mwenyewe ndio umefeli.
Ungeleta kipya nyama leo tungekula nyama leo.
Nyama inakuja yenyewe kwa miguu. Nyama inakuja yenyewe kwa miguu, sina tafutwa.
Unashindwa kujiongeza.
Wewe kuto uko hapa nitajiongezaje? Uko vizuri wewe, wala usingekuwa unaongea maneno haya.
Umefeli nini?
Unaleta tu, ungekuwa unaleta tu.
Sasa nimefeli nini?
Kuleta uleti. Sikia uko ndani.
Angalia mwanao sasa.
Hivi mwanangu Zaka ana shida gani sasa hivi? Mimi simuelewi unajua.
Sijui nimeshakuwa ni kiziwi.
Hivi unamuelewa Zaka?
Nimuelewe nini?
Hivi unamuelewa?
Si malezi yako hayo?
Mimi sasa hivi hata simuelewi Zaka.
Si malezi yako hayo? Yaani mkiwatoa watoto mnawalea ndio hivyo.
Sio mimi wewe. Hapana, ni wewe. Wewe hapo. Malezi yako wewe. Wewe ndio ulikuwa unamdekeza mtoto. Kwa sababu mtoto wa mwisho.
Namdekeza nini? Namdekeza nini sasa?
Wewe ndio ulikuwa unamdekeza.
Mimi nakaaga nyumbani, si mimi nikiamka asubuhi kwenye shughuli zangu.
Oga akitaka kitu unampa. Kila anachotaka unampa. Oh, nasikiliza sasa muziki sasa.
Mwambie azime muziki.
Wezaka! Wezaka eh. Sasa ndio hiyo.
Ina maana mimi sasa ndio mlelaji wa watoto mimi.
Wewe ndio mwenye makosa, wewe ndio mwenye makosa.
Mimi nilikuwa namnyonyesha mimi.
Ah, wewe ulikuwa unamlea ule kimayai.
Ngoja nimfuate humo. Huyo mpumbavu huyo mimi.
Mfuate ukaelewane. Mimi simuelewi mwanao.
Mimi si
Simuelewi kabisa.
Wezaka! Wezaka! Mimi naenda kumpiga. Mimi naenda kumpiga.